Audio Jungle. Audio Jungle.
Happy birthday to you. Naomba tukae. Nashukuru, asante.
Karibuni sana wageni wetu. Kwa majina mimi naitwa Dr. Asraj Mfinanga, ni Clinical Service Coordinator kwa hospitali ya Kivule Hospital. Hapa nimekuja kumwakilisha mganga mfawizi Dr. Mingole Saidi, na imani ana changamoto kidogo ya majukumu ambayo anashughulikia kwa sasa hivi, lakini atatujoin baada ya muda atakapokuwa tumemaliza jambo letu. Kwa karibuni sana. Hili ni jengo la wodi ya wazazi, kwa kitaalamu ni maternity block, ambapo hapa wamama wanaokuja kujifungua wote ndo tunawapokea kwenye jengo hili. Na kwa upande wa huku tutakapoingilia, maana yake itakuwa na wale ambao hawajajifungua, lakini tutaenda upande mwingine ambao wale wajifungua tutaona pia. Wapo waliofanyia operation pia tutaona kwa siku ya leo. Karibuni sana.
Asante sana.
Kwa jina naitwa Hussein Mustafa Hussein. Hussein Hussein Foundation, mimi ndio mkurugenzi, lakini nina timu nzima ya Hussein Hussein Foundation, katibu, mweka hazina na wengineo. Tulikaa kwa kushirikiana na Mapambano B Group, tukaona siku yangu ya kuzaliwa tuifanye kitofauti. Wengi wanafanya, lakini hii crew ikaona tuiazimishe kwa wazazi waliojifungua, hasa kwa tarehe ya leo niliozaliwa, basi alau tuwashike mkono kwa chochote tulichokuwa nacho. Kwa hiyo tumeona siku ya leo tuje kwenye hospitali hii ya wilaya ya Kivule, hospitali kubwa. Tumejionea majengo mazuri aliyoyajenga Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kiukweli inafanya vizuri, tumeona wazazi wamejifungua wako vizuri, watoto wako vizuri, na nimeguswa kwa sababu na mimi nakumbuka siku mama alinihadithia nilozaliwa. Kwa hivyo sitaki kuhadithia nilizaliwa kuna matukio gani, lakini tukaona tuje tuwaone waliozaliwa wenzangu tuliozaliwa siku moja, lakini na wazazi waliojifungua. Hilo ndio kubwa limetuleta katika hospitali hii ya wilaya. Lakini pia baada ya kumaliza tukio hili, lipo tukio kamati imeandaa kwa ajili ya kwenda kuwashika mkono watoto yatima. Mwaka jana ilizinduliwa ama tulizindua Hussein Hussein Day katika kituo cha watoto yatima kinachoitwa Asante Community Tanzania. Kwa mwaka huu tunakwenda kuiadhimisha kwa kuwapelekea mahitaji maalum kwa kadiri tulivyojaliwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tumeguswa kuona watoto yatima ni watoto wetu tulioachiwa na ndugu zetu. Sisi ni jukumu letu kuwathamini. Ni makundi ambayo yenye uhitaji kila kukicha. Na waomba wale wote ambao wanaonisikiliza na kunitazama, tusiwasahau haya makundi, tusiyasahau. Mara kwa mara tuyaendee kwa ajili ya kuwashika mkono, lao na wao watakuwa wanakumbuka kwamba wazazi wetu wameondoka, lakini wapo wazazi tulioachiwa. Kwa hiyo nishukuru kabisa crew, nishukuru uongozi wa hospitali, daktari mkuu na timu yake kwa kutukaribisha katika hospitali hii na kuona Hussein Hussein Foundation pamoja na Mapambano B Group inastahili kuja kufanya tuliyofanya. Kwa hiyo tunawashukuru sana pamoja na wananchi waliojitokeza. Lakini tunamshukuru Mwalimu Sudi ambaye miongoni mwenyeji wetu ni kiongozi katika hospitali hii na wengineo ambao wamejitokeza. Tunawashukuru sana na tunawaomba wataendelee kutu.
Amos Hangaya Kabisi ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kivule. Leo ninao furaha kwanza kwa rafiki yangu ndugu yangu Hussein Hussein Kuendeleza lile ambalo lilianza mwaka jana, siku yake ya kuzaliwa, alitushirikisha na tukamshauri basi aweze kushiriki kwenye jamii badala ya kuandaa vitu vya hanasa maeneo ya starehe, walau kurudi kwenye jamii. Kwa mwaka jana ilifanyika vizuri na nilikuwa busy kidogo, nikawezesha nachokiweza, lakini mwaka huu tumeiarrange vizuri. Nasema basi tutatafuta wadau, na hapa kipekee pia nimshukuru dada G Decoration yuko hapa, ambaye nilimpa jukumu la kuhakikisha vinapatikana vifaa vya watoto na amevitimiza. Tunakushukuru sana. Lakini pia majukumu mengine naye aliyagawa na akanipa jukumu la vyandarua 15 ambapo kwa watoto yatima walikuwa hawana. Kwa hiyo hivyo nimevitoa na tutaenda kuvikabidhi muda wa mchana tutakapoelekea kule kwa watoto yatima. Lakini kwa hospitali yetu mganga mfawidhi alikuja siku ya Simba Day, wakatoa damu kwa nyuma, lakini pia tulileta kitanda kwa ajili ya kusaidia upande wa theater. Na leo nilikuta akina mama wamefanyiwa upasuaji umetoka salama. Tunaendelea kufarijika kwamba jamii inaendelea kushiriki. Kwa hiyo nitoe wito kwa jamii kwa ujumla, tuendelee kuja kwenye hospitali, natoa wito kwa jamii tuendelee kujitolea, tuendelee kuja kutembelea hospitali, kuwaona, kumuona mganga mfawidhi, watakupa mahitaji yaliyopo hapa ambayo yatakaa standby. In case mtu amekuja kweli amezidiwa, basi aweze kupata huduma kama binadamu wa kawaida na yeye aweze kufurahi kupata zawadi ya mtoto. Kwa hiyo nawashukuru sana, naishukuru hospitali, lakini kushukuru mganga mfawidhi. Nilitoa short notice na ukuwa na mambo mengi, kaandike barua nini, ukaamua njooni tutawapokea. Kwa hiyo nawashukuru sana, Mwenyezi Mungu awabariki, na kila mmoja anachokifanya basi kama ni kazi iwe baraka kwa unaowahudumia na iwe baraka pia kwenye jamii. Kwa hilo nawashukuru sana. Mwenyezi Mungu awabariki mganga mfawidhi. Na nashukuru wote mlioacha muda kuja hapa. Nawaalika pia twende kwa watoto yatima mchana tukashiriki nao.
Naitwa Mwalimu Nuru Sudi, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi tawi la Fedha. Kwa kweli hatuna la kusema juu ya mama yetu kipenzi Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mama Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Rais wa Jamhuri ya Muungano, kwa mazuri aliyotufanyia kutuletea hospitali kubwa kabisa ambao tunauita mradi mkubwa wa kimkakati ndani ya kata yetu ya Kivule katika kutekeleza ilani ya chama. Vile vile nisiwe mchoyo wa fadhila kutowashukuru madaktari na wauguzi.
Lakini kwenu nyie watoto, wakati mnakuja hapa kuna vitu nilikuwa na tafakari vingi sana. Inawezekana kiatu ambacho hujakivaa hujui kinabana vipi, si ndio? Inawezekana hujawahi kuwa yatima, hujui uyatima ukoje. Tumeelewana vizuri? Mie ambaye nina mama, nina baba, nina babu, nina babake na babu, siwezi kupata hii pinchi ambayo wanaipata. Lakini ukikaa na mtu ambaye amewahi kuwa yatima, pengine amezaliwa hajawahi kumuona mama au baba, au anatamani kuita baba, kuita mama ambaye amemzaa na hamuoni, utaona kuna ugumu kiasi gani. Sasa mimi niwaombe watoto, mnanisikiliza vizuri? Niwaombe katika kila jambo unalofanya, lifanye kwa bidii. Lifanye kwa bidii na umuombe Mungu abariki kazi yako. Tumeelewana vizuri? Kama ni shule, soma kwa bidii. Toa maono wa kituo. Upo mama? Upo? Hebu simama kwanza. Upo eh? Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Karibu ukae. Kuna wamama wanazaa wanatupa watoto, lakini kuna mama anakusanya watoto ambao ni yatima. Sijui mnaielewa hiyo. Kuna mama anazaa mtoto mmoja na anamtupa.
Lakini kuna mama anauiwa kukusanya watoto wa namna hii. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana sana sana, na hautapungukiwa. Hakuna aliyetoa sadaka msikitini wala kanisani akafilisika, hakuna. Yupo? Hakuna, si ndio? Hakuna aliyetoa sadaka wala. Tutashirikiana nao kuhakikisha hii pesa ambayo ni ya kununua eneo kwa ajili ya kuweka kituo ambacho kina hadhi, kina sifa, ili kiweze kusajiliwa vizuri na kiweze kutambulika. Naamini kwa neema hiyo, kwa kushirikiana itawezekana. Wala tusimuhitaji mtu sijui wa milioni 10, 5. Mama, hizi hizi 1000 hizi. 1000 hizi hizi. Waruhusu watu wamtolee Mungu sadaka yao kadiri walivyo.
Ndugu Kivike. Lakini na tawi la Chama cha Mapinduzi la Bomba Mbili Kaskazini tunaye ndugu yetu katibu mkuu, napenda kumuita Mbonde, kulipigania na kulipambania ili wanetu hawa wakae katika mazingira mazuri. Lakini jambo la pili, kituo chetu kwa sasa jengo lake kama tunavyoliona ni kulia kwetu hapa. Kaka Ipini alipiga nyavu hizo unazoziona za madirisha tulipokuja naye mwaka jana, mpaka mwaka huu nyavu zimechakaa. Lakini ili kupatiwa usajili jengo litakuwa liwe zuri, liwe safi. Wakati tunaendelea kupambania kupata eneo letu na jengo letu, niombe wadau mbalimbali tuliohudhuria hapa, tunaweza kufanya jambo kwenye jengo hili ili kukidhi mahitaji ya kupatiwa usajili serikalini. Watanzania we, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo naendelea kuhamasisha wananchi mbalimbali popote walipo, tuje kwenye kituo hichi cha Bomba Mbili. Kama tunavyoona watoto ni wadogo sana. Watoto wanahitaji kulala mahali pazuri, kula mahali pazuri, kula kizuri na kuishi vizuri na kuendelea kusoma vizuri. Sisi tusipokuja kuwashika mkono, tuelewe watoto hawa watatusuta na nafsi zetu tutakuja kuulizwa siku hiyo kwa Mungu. Lakini kipekee usiku ule kuamkia nimezaliwa mimi na wale wenzangu tuliwapelekea Pampers na sabuni kwa ajili ya kufanyia usafi. Amosi Angaya alifanya haya pamoja, bila kumsahau na dada yetu G.
Mimi naitwa Margaret Edward, mkazi wa Bomba Mbili kwa Kapungu, ni mmiliki wa kituo cha Asante, mmiliki wa kituo cha Asante. Naombeni msaada wa Tanzania. Jambo la kwanza, eneo letu ni finyu kwa mazingira jinsi tunayo. Na jambo la pili, naombeni mnisaidie jengo, kwa sababu wameniambia nitengeneze hili jengo, niboreshe, niwe na vitanda na jiko la kisasa na watoto wakae katika sehemu nzuri, ndio watanipatia kuhangaika kuhusu hilo swala la usajili. Na nilikuwa naomba na lingine, mwenye simenti, mwenye nondo, mtu aliyojaliwa kitu chochote kile, naomba anisaidie. Na pia kuna watoto wangu walemavu, sitaki niwasahau. Naombeni sana msaada, kama nitapata angalau hata pikipiki tu ya kuwapeleka shuleni, kwa sababu inafika wakati nakuwa sina hela, watoto wanazidi kukaa nyumbani hao walemavu. Nikipata hela ndio wanaenda shule. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana Watanzania mnisikilize, na vitanda na neti na mashuka, nitaka nisahau na mashuka ya watoto kujifunika. Naombeni pia na panzia za dirishani, kwa sababu ni mbovu. Kwa hiyo naombeni sana, na juu kuko wazi, mbu wanapita wengi sana. Kwa hiyo naomba mama yangu Samia, huko watoto wangu Kwa sababu mimi nimependa kulea hawa watoto kutokana na changamoto zangu za kukosa elimu. Kwa hiyo na mimi mtoto wa Kitanzania sitaki akose elimu. Kwa hiyo naomba sana, kwa sababu mimi mwenyewe sikupitia hata darasa hata moja. Kwa hiyo ninapomwona mtoto anaingia kwenye wakati mgumu, basi na mimi nachukua jukumu la kumsaidia yule mtoto. Kwa hiyo naomba sana kilio changu mkisikie, mnisaidie hao watoto wakae kaeni sana, mnisaidie Watanzania wote mnaosikia, iwe ndani iwe nje. Kwa hiyo naombeni sana mnisaidie. Mawaziri, wabunge, madiwani wote mnaosikia kilio hichi cha mama wa Asante wa Bomba Mbili, naombeni mnisaidie watoto wangu hawa wawe kama watoto wengine. Mtoto wa mwenzio ni wa kwako.
Imezaliwa nyota ndani ya giza kubwa, sio mipango ya wanadamu, ila ni Mungu muumba. Naomba Mungu akujalie uishi miaka ya mitume, akuzidishie ung'ae baba wewe. Naomba Mungu akujalie uishi miaka ya mitume, akuzidishie ung'ae baba wewe.
Zimekuja bakshishi bakshishi, mwaka mwingine tena, wallahi wewe uishi uishi, maana soka unayoyafanya tulitamani na sisi na sisi.
Audio Jungle.